Tunaanza na taarifa za siasa. Tunaanza na hapa jijini Nairobi, mtazamaji, ambapo muungano wa Kenya Kwanza ukiongozwa naye naibu rais William Ruto unazuru maeneo bunge kadhaa kujipigia debe kwa ajili ya uchaguzi mkuu, mtazamaji, ambao tunatarajia siku chache zijazo. Na mwenzangu Kennedy Muriithi amekuwa katika shughuli hizi za Kenya Kwanza. Sasa hivi tunaungana naye moja kwa moja, tufahamishe ni wapi ambapo naibu rais William Ruto atakuwa na mambo gani muhimu ambayo pengine huenda akayaangazia katika ziara yake kaunti ya Nairobi. Kennedy, karibu sana kwenye taarifa za NTV ya dhuhuri. Tufahamishe kwa kina zaidi kuhusiana na ziara hii ya naibu rais William Ruto na Kenya Kwanza.
Na asante sana Nick, kama ulivyodai ni kuwa tuko katika eneo la Muthurwa, eneo la ambapo kuna soko ya retail, na tunatarajia naibu rais William Ruto ataondoka katika makao makuu ya naibu rais pale eneo la Karen na kufika katika eneo hili kuanza kampeni zake rasmi katika kaunti ya Nairobi. Anatarajiwa kuwa na mikutano zaidi ya 7 katika kaunti hii ya Nairobi, huku akipigia debe wale wote ambao wako katika mrengo wa Kenya Kwanza, sana sana katika chama cha UDA. Tayari naliona gari la Johnson Sakaja ambalo liko katika eneo hili likijaribu tu kuwarai wa Kenya katika eneo hili wajitokeze kwa wingi ili kumsikiza. Lakini kama kawaida Nick, ni kuwa mkutano huu utakuwa katika eneo ambalo liko na watu wengi, wafanyabiashara wengi, na masuala mengi ambayo yatajitokeza katika eneo hili ni vile ambavyo serikali ya Kenya Kwanza itaweza kuwashughulikia wafanyabiashara katika eneo hili. Miongoni mwa wale ambao Kenya Kwanza imekuwa ikiwalenga ni wale wafanyabiashara wa chini, na wengi wako katika eneo hili. Kuna wale ambao mama mboga, kuna wale ambao wanauza nguo ya mitumba, na kuna masuala kama hayo ambayo huenda yakajitokeza pakubwa katika mkutano huu wa leo ambao naibu rais William Ruto anatarajiwa kuhutubia. Atakuwa na kikosi kizima ambacho kinatarajiwa kuchaguliwa na muungano wa Kenya Kwanza katika kaunti hii ya Nairobi. Hapo jana tulimuona Raila Odinga na kikosi chake cha Azimio One Kenya pia wakijinadi na akiwataka wakazi wa Nairobi kusimama naye wakati huu kama ambavyo wamesimama naye tangu jadi, akitaka katika maeneo bunge yote 17 ya kaunti ya Nairobi basi waweze kuwachagua wawaniaji wa muungano wa Kenya Kwanza. Hakusisitiza lazima wawe ODM peke yake, lakini aliwapigia debe akisema muungano wa Azimio One Kenya utaweza kulikomboa kaunti hii kutoka kwa minyororo ambayo imekuwa nayo, huku akisisitiza Igathe ndiye anayestahili kuwa gavana. Lakini utakumbuka Nick na watazamaji wetu ni kuwa kaunti ya Nairobi ni miongoni mwa kaunti ambazo zinawindwa sana na wawaniaji wote wa urais, na hapa kuna kila mmoja ama kuna kila aina ya watu. Tayari kuna watu ambao wanajitokeza tokeza, wengine wao wamekuja kuona je, wanahabari ni nini wanafanya katika eneo hili, lakini wengine wanamtarajia kumuona naibu rais William Ruto ambaye ataanza mkutano wake katika eneo hili, kisha ataingia katika soko la Gikomba. Ni nini tunatarajia pale? Utakumbuka katika manifesto ya Azimio One Kenya pale Raila Odinga alipotaja shughuli ya kuimarisha soko ama kuimarisha viwanda vya kutengeneza nguo hapa nchini. Kuna swala ambalo alilitaja na upande wa Kenya Kwanza umetegemea swala hilo kila wakati, naibu rais William Ruto akienda kusema yeye Raila Odinga anawadharau wafanyabiashara wa chini na katika serikali yake basi ataweza kuwainua. Je, ni miundo misingi ipi ambayo ataiweka ama ni swala lipi ambalo lile ataliangazia kwa wafanyabiashara wa Gikomba na maswala kama hayo? Na pia je, ni yepi ambayo wenzake wataweza kuyashughulikia? Jana tulikuwa naye katika eneo la Gatundu ama kaunti ya Kiambu, na tuliwasikia wana One Kenya ama Kenya Kwanza wakijaribu kudai pia kuna baadhi ya shughuli ambazo zimeanzishwa na serikali za kuona iwapo wataweza kuchangia vyovyote vile katika ushawishi wa kura, na wanasema wako macho. Je, leo wataweza kuyazungumzia yepi? Hadi sasa Nick, tunaambiwa naibu rais William Ruto na kikosi chake walikuwa tayari kuondoka, lakini amerejea katika mkutano mwingine na tunamtarajia labda atafika hapa mwendo wa saa 7:30 au mwendo kama huo, kisha ataanza mikutano hii yake. Lakini kama NTV tuko ngangari na tutakuletea picha hizi moja kwa moja katika Facebook na YouTube yetu pindi wataanza kuzungumza. Kwa sasa nakurejesha kwake Nick.